بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. Naam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea na sharhi ya kitabu hiki cha Al-Yaqut. Na nafikiri ndo tumefika katika kitabu cha ama fasli ya Al-Jiala ama Al-Juala ama Al-Jaala. Kwa hiyo nafikiri ametumia Al-Jaala ama bifathi al-jim. عندكم ما شكل kwenu ma shukil fi ay makan. Na hii nuskha nyingine Al-Juala. Sasa Al-Juala wewe una khiari, ukitaka utasema Al-Jaala, Al-Juala, Al-Jiala. Tasoma pale bitathlith al-jim. Ukisoma kwenye itwaje shuruh vitabu vya maulama watakwambia bitathlith al-jim. Maana bitathlith al-jim yani kuna vitone vitatu. Yani laka al-khiyar imma taj'aluhu maftuhan au majruran au maksuran au مش منصوبا مفتوحا ليس منصوبا kwani mansub mwisho bana hao nyewe msome kwani imma wajalia hiyo ni fatha yani ja ama dhamma ju ama ji. Wal afsah al kasr. Ingawa mimi nimezoea juala, sasa mara nyingi mimi nitaambia juala, lakini al afsah maana wanasema al afsah ni iwe kukasr, wanasema jiala. Sawa, hadha huwa al afsah. Kama kwenye dilala, neno dilala, kalimat ad-dilala, wajhu ad-dilala. Nyinyi mmesoma kwenye mantiki sio? Dilala al-lafdhiyya sio? Ad-dilala al-aqliyya ama mjasoma? Mshasahau. Sorry zenu. Neno ad-dilala inaweza kuja dilala, inaweza kusema wajhu ad-dilala, wajhu ad-dulala na wajhu ad-dalala bitathlithi ad-dali. Bitathlithi ad-dali una khiyar. Sawa? Na mara nyingine ukiona katika baadhi ya vitabu hususan yani vasama zetu, kiwa mtu kweli kweli mwanachuoni sawa sawa, atakuandikia pale kwenye lile neno, ataandika dhumma na ataandika fatha na ataandika na kasra. Sasa wewe mwanafunzi sawa sawa utajua hapa si ati ni khata matbai. Huyu amekusudia, waweza kuweka dhumma, waweza kuweka kasra, naweza kuweka sawa. Tamam. Aljuala. Ninaambia mimi nazoea aljuala. Asli ya juala ni nini? Yani dalili ya juala, dalili ya mlango huu ni dalili ya mlango huu ni kisa mashuhuri cha Saidna Abi Sa'id al-Khudri. Mnajua kisa chake cha kusoma ruqya. Walitoka yeye na baadhi ya masahaba wakaenda, Allah inakwambia yani watu wengine ni sumu bukmun umyun fahum la yarjiun. Sikizeni kisa, Allah yani kisa sahihi mashuhuri sana. Huyu Saidna Abu Sa'id al-Khudri alitoka na baadhi ya masahaba wakafika sehemu katika kama kijiji ama kwa Waarabu fulani, wakawaomba wawakirimu kama istidhafa, yani wao wageni. Wale Waarabu wakakataa. Wale Waarabu wakakataa. Sasa yule kiongozi wao yule Mwarabu, wale Waarabu akaumwa na nge. Sawa, katika baadhi ya riwayat yani alipatikana na itwaje ugonjwa. Sasa wakajaribu kumtibu wakashindwa. Basi wakasema hebu tuwaulize hao wageni, labda kuna mmoja wao aweza kufanya ruqya. Wao walikuwa tayari tangu ujahilia wana ruqya zao ambazo si za sahihi. Kaja bwana Mtume akawafundisha ruqya. Sayyidina Abu Sa'id al-Khudri, yani walipokuja pale wakauliza, afikum raqi, je, kuna mtu ambaye kweli ni mtu aweza kufanya ruqya mpaka huyu mtu wetu apoe, kiongozi wetu? Sayyidina Abu Sa'id akasema sasa ndio mimi, lakini kwa sharti munipe mbuzi 40 ama ni kondoo 40, 40 sha waya.
Wale wenyewe masahaba wengine wakashangaa, ruqya mbuzi 40. Wewe sasa nenda kamwambie mtu nataka mbuzi 40 kwa ajili tu ya kusomea ruqya, atakwambia wapenda nini? Penda pesa. Sahaba huyu, watu dini hatuithamini. Huyu ni sahaba. Mbuzi 40 kama shilingi ngapi jamani? 400,000. Tuseme mbuzi mmoja 10,000. Mbuzi mmoja 10,000. Tuseme mbuzi mmoja 10,000 ama mbuzi mmoja 10,000. Mbuzi 40 ni 400,000 ama nimekosea mimi hesabu? Sijakosea hesabu, sawa sawa, madhubuti. Hesabu najua sawa sawa. Wewe sasa mwambie mtu hata 400,000, nipe 100,000 tu kwa kusomea ruqya, nitakusomea mswafu mzima. Atakwambia apenda pesa. Shekhe lile. Huyu sahaba. Almuhim. Dini manake sisi hatuithamini, dini hatuithamini. Abu Said al-Khudri akamwambia, nataka nimsomee ruqya, nipe na nitawasomea ruqya. Tena ruqya yenyewe hajafundishwa na bwana mtume hiyo. Manake tutaeleza mwisho wa kisa. Kaenda Abu Said al-Khudri chuma akamsomea Fatiha. Lakini Fatiha imetoka kwa nani? Akamsomea suratul Fatiha tu, chuma kikapoa. Fanya mchezo. Fatiha ameisikia kutoka kwa bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ameisikia kwa mdomo wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Nafikiri Fatiha yake itakuwa na sawa na Fatiha yetu. Basi akapoa yule mtu. Alipopoa Abu Said al-Khudri akamwambia, akapewa mbuzi akachukua. Wale masahaba wengine, baadhi ya masahaba wakaogopa, wakasema labda hii haifai, sio? Labda hii haifai. Abu Said al-Khudri na wale ambao wamekubaliana naye wakaenda wote wakarudi Madina. Walipofika Madina, baadhi yao wakamfuata bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakamwambia ya Rasulullah, imetokea kadha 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 kadha, na huyu bwana mkubwa akachukua kondoo au mbuzi. Bwana Mtume akamgeukia Abu Said al-Khudri akamwambia, bwana angalia, kama ambaki nileteni na mimi nile. Wajua kama angesema yafaa, si kama yeye kusema leteni na mimi, au vipi? Yeye kusema leteni na mimi nile, wale masahaba watashajika zaidi, yani ile jambo litakuwa limekubali. Hakusema kwa mbona wewe basi mroho, mbona wewe mtu apenda dunia. Akamwambia kama imebaki chochote, kama kumebaki chochote leteni na, nipeni na mimi pia nitafanya nini? Nitakula. Kisha akamuuliza Abu Said al-Khudri, wewe ulijuaje kuwa Qur'ani ama kuwa Fatiha ni nini? Ni ruqya. Hapa pia ni mahalu shahid. Yule Abu Sa'id al-Khudri amefanya na hajaambiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hajafundishwa. Ya amekwenda yake piga hesabu zake, bwana angalia mimi nishamsikia. Akamwambia ya Rasulullah, mimi nimewahi kusikia ukisema kuwa al-Fatiha au Fatihatul Kitabi kama au kama qala shifaa'un likulli da. Suratul Fatiha ni shifa, ni dawa ya kila ugonjwa. Mimi akhi nikamwambia yule bwana haya, twende, nikamsomea nikapata mbuzi wangu. Alhamdulillah. Angalia aitwaje mtu imani yake ikiwa kubwa na Fatiha. Nakumbuka mimi kisa kimoja. Jamani, usiende ukasoma Fatiha ukafikiri mtu atapoa mzee. Sisi wengine hata tukisoma khatma 100 labda mtu apoi. Tena labda ugonjwa utazidi. Maana nakumbuka wakati wa Imam Ahmad kulikuwa na, nafikiri wakati wa Imam Ahmad, kisa cha toleo ni wakati wa Imam Ahmad. Ilikuwa yeye ana tabia ya kusomea watu. Basi mtu yote akija pale ana jini sijui nini, Itaje Imam Ahmad anamsomea dakika moja yule mtu ashafanya nini? Tena basi Imam Ahmad huja akasoma Fatiha tu. Ama sijui sura gani nayochagua, lakini Fatiha tu. Wewe ukija tu na jini wako, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah rabbil alamin, wala dhalin, amin. Jini huyo ashahepa, akusumbui tena. Watu walikuwa viuma bwana. Imam Ahmad, Imam Ahli Sunna. Akhi. Bas baada alipozoea hivi, siku moja Imam Ahmad akawa mgonjwa. Ikaja sasa ni mwanafunzi wake ndio yuko pale. Basi akaja mtu ana mjini, akamwambia yule mwanafunzi, bwana mimi nina jini nini? Yule mwanafunzi akasema haina neno, haina neno, mimi najua huwa imamu yasoma. Sasa akamsomea Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alipomaliza akamwambia ndiyo, hilo somo ni Fatiha, lakini aina Imam Ahmad alosoma nani? Alosoma si Imam Ahmad, jini bado yuko, jini bado nisumbua tena, labda amezidi. Kwa hivyo athari iko katika ile imani ya yule mwenye kusoma Fatiha pia. Sawa, kwa hivyo si ati wewe akhi basi madamu ni Qur'ani tu imesoma ndo ni hivyo. Jamani, wengine sisi ni wakorofi, astaghfirullah alazim. Falmuhim hiki ndo yani maulama wakatoa kutokana na hii kuwa Abu Sa'id al-Khudri hii aliochukua ni katika juala, inaitwa jaal. Si ijara hii. Si ijara hii ni nini? Ni juala. Sawa?
La ilaha illa Allah Muhammadur Rasul. Yani jaal ndio yale malipo kama tutakavyotaja kwenye arkani. Sawa, hii ndio dalili wanayoitumia maulama. Asema Sheikh aljialatu ama aljualatu lughatan. Maana ya juala kilugha. Oh, taban sura yake juala. Taban sura yake ni kama hivi sura ya hii kisa cha Abu Sa'id al-Khudri. Na inaweza kuwa aks. Yaani mimi niseme bwana angalia. Mimi kitabu changu kimepotea. Atakayekitafuta akipate akiniletea nitampa kadhaa. Sawa? Juala. Ama mfano bwana mimi nina mbuzi pale atakayenichinjia nitampa kitu kadhaa. Ama oe nichinjie yule mbuzi nitakupa kitu kadhaa. Hizi zote ni nini? Ni juala. Sawa? Asema Sheikh, aljualatu lughatan ismun lima yuj'alu lilinsani ala shay. Ni jina, ni ism lima yuj'alu lilinsani ala shay. Neno juala ni ismun lima yuj'alu, ni kile kitu kinachojaliwa, yani ni yale malipo. Kilugha ni yale malipo. Lilinsani, inayojaliwa kwa mtu, yani ukifanya kitu nitakupa ala shay'in, juu ya kitu kingine. Ukiniletea gari langu nitakulipa. Ukiniletea mbuzi wangu, mbuzi wangu ampotea, lakini uko hapa hapa Kazengo, lakini ukiniletea nitakufanya nini? Nitakulipa. Basi ile malipo ile huitwa juala kilugha. Ama shara anakuambia iltizamu iwadhin ma'lumin ala amalin muayyan. Iltizamu iwadhin ma'lumin ala amalin muayyan, ni wewe ujilazimishe iwad. Iwad yani malipo, sio maalumin, ni wewe kujilazimisha, yani kusema kuwa utampa mtu kitu. Sasa mimi nilipomwambia huyu ukifanya kitu kadhaa nitakulipa, sasa kule kujilazimisha ndio inaitwa nini? Juala kisheria. Sawa, tamam. Kwa hiyo ile wewe kufanya iltizam kuwa utampa kitu, utampa mtu kitu lakini maalum, iwe kinafanya nini? Kinajulikana. Taban ikiwa inaweza kujulikana. Na juala ni katika yani uqud ambazo kidogo kuna tasahuli nyingi. Kile kitu chaweza pia kisiwe chajulikana. Kama huwezi kukieleza inaweza pia kiwe hakijulikana, haina neno. Yani in asura ilmuhu, ikiwa ni ngumu sana ijulikane, basi ile iwadh pia inaweza kuwa haijulikani na haina neno, itasihi juala. Sawa? Akwambia ala amalin muayyan, juu ya kitendo fulani, juu ya kitendo fulani. Sawa? Arkanul juala, nguzo za juala. Arkanul jualati arba'atun afwan. Amalun, kile kitendo chenyewe. Kwambia bwana ukiniletea gari, kwa hivyo kule kuleta gari, kwenda kuleta gari, hiyo ndo amali. Wajalun, jalun ni yale malipo. Bwana ukiniletea gari nakupa 200, ukiniletea gari langu nakupa 200, ndo malipo. Wasigha, na sigha ni mazungu, ile sigha kama huwa maarufu. Wa aqidun, na yule mwenye kuweka nini? Aqdi, na yule mwenye kuweka aqdi, yani yule mwenye kufanya iltizam, yule mwenye kufanya iltizam. Akwambia Sheikh rahimahullah, shurutu amali aljuala. Si ameanza na amal pale, sasa masharti ya amal, ile kazi yenyewe masharti yake ni nini? Akwambia shurutu amali aljualati thalatha, masharti matatu. An yakuna fihi kulfa, kuwe na kulfa, yani kuwe na uzito fulani, sio wewe wambe bana ukiniletea gari langu ama ukinionyesha gari langu liko wapi nitakupa 500. Kisha hapo hapo Ahmad akaangalia njaa lile pale gari lako, hakuna malipo pale. Ndio umenionyesha lakini hakuna malipo, kwa sababu alichokifanya yeye hakuna nini? Hakuna kulfa, hakuna uzito. Lazima iwe ni kazi ambayo kidogo inachosha, kama vile kwenye ijara nafikiri tulitaja, sio? Sawa? An yakuna fihi kulfa. Asema wa alla yata'ayyan, wa an la yata'ayyan. Yani ma maana ta'ayyun? Allah yuinukum. Isiwe ni lazima imetaayan kwa huyu mtu kile kitendo akifanya, isiwe imekuwa muayyan kwa huyu mtu kufanya nini kile kitendo. Kaifi yani? Mathalan, nani hapa ndio yoka mwizi mwizi? Ah, basi tufanye mimi ndo mwizi, manake do. Mfano bwana, mimi mmemuibia Idrisi baiskeli. Sawa? Manake mimi ile baiskeli nafaa kufanya nini? Nafaa kuirudisha, sio? Ni wajibu wangu. Taayana au yataayanu alayya an arudda as-cycle. Inaitwa cycle ile baiskeli. Tumeelewana ama tujaelewana bora? Lazima mimi nikurudishie, sio? Sasa ati okay tuseme bwana Ahmad, ukinirudishia baiskeli yangu nitakupa 1000.
Haifai. Kwa sababu gani? Kivovote mimi ile baiskeli ilikuwa lazima nifanye nini? Ha? Tumeelewana? Haya, mfano nikwambie, bana angalia, chuma. Ukiswali adhuhuri nakupa 1000. Chuma kwenda ukaswali huku watarajia pesa, sikupe hata ndururu. Lesh? Lianna dhuhra taayyanat. Taayana dhuhr alayka, sah am la? Ni lazima wewe kile kitendo kifanye bwana. Mafumo au msh mafumo? Hey, umeelewa au hujaelewa? Hujaelewa. Alla yataayan, kile kitendo, ile amali ambayo mimi nimekuambia uifanye iwe si wajibu wako. Iwe si wajibu wako peke yako. Sasa kama mimi nimeiba kitu, nimekupokonya wewe kitu, maana kile kitu lazima mimi nikufanye nini? Kwa hivyo ni wajibu wangu nirudishe ama si wajibu wangu? Sasa lau wewe ukanipa akdi ya jaala, ukaniambia bwana Ahmad, ukinirudishia baisikeli yangu nakupa 500, ambapo tayari mimi ni wajibu wangu niko, kisha mimi nikakurudishia tena nataka unipe nini? Haiswihi. Kwa sababu gani? Li'annahu ta'ayyana alayya an arudda. Tumeelewana hapa ama hujaelewa? Sawa? Sasa sharti ile amal ni iwe an la yata'ayyan, iwe si muayyan kwangu. Umeelewa? Haya. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. An la yata'ayyan. Wa alla yu'aqqat, ndio. Na hii isiwekwe time, kama ijara. Isiwekwe time. Sawa? Hii isiwekwe time, juala isiwekwe time. Manake waweza kuniambia bwana angalia, ukiniletea gari langu by jioni nakupa milioni. Milioni nyingi. Labda milioni ya Zimbabwe ama Indonesia, sawa. Manake milioni ya Indonesia ni kama 10,000 tu ya kwetu. Nafikiri kama 10,000. 10,000 yetu milioni yao. Nafikiri pesa yao yani ni dhaifu hata kuliko ya Yaman. Na Yaman 10,000 yetu kwao ni 100,000. Takriban ni zaidi hapo. Zaidi, lakini takriban 10,000 yetu 100,000 yao ama 100,000 na kama 30 ama sijui 40 ama 50 kama hivyo. Sasa ya Indonesia ni zaidi, Allah yuinukum. Almuhim, Indonesia ni mara ngapi kwa Yaman? Nimesahau, Allah, nimesahau. Sawa, almuhim, mimi niseme bwana angalia, ukiniletea gari langu leo jioni, by leo jioni nakupa 10,000. Haiswihi. Kwa sababu mimi naweza kuwa nimeanza kutafuta gari nikalipata, nimeanza kulileta jioni imefika. Ha, nikilileta si nimechelewa, utanipa nini? Na nisipolileta kumbuka kuna kazi nishafa. Kwa hivyo sharti ya juala ni kinyume cha ujira, cha ijara. Ijara labudda an takuna muaggata. Kwenye ijara lazima iwe nini? Muaqqat. Lakini hapa amalul juala la tuaqqat au la yuaqqat, afwan, la yuaqqat. Sawa? Tunakwambia hapa wa alla yuaqqat. Na ile kazi isiwekewe nini? Time, isiwekewe time. Sawa? Na ujue kabla hata kuendelea haraka haraka ni kuwa juala manake kutokana na amal. Sasa tutaje masala haya. Juala ni jaiza min at-tarafain. Tuliitaja kule. Juala ni jaiza min at-tarafain. Sawa? Lakini kuna tafsili lau manake angalia. Tukisema juala ni jaiza min at-tarafain kuna ishkali kubwa. Tuangalie ni mfano jamani. Tuko na wako, manake wako ndo hajali na Boru. Hao ndo watu wawili hawajali nafikiri kwenye halaka hii zaidi. Wako na Boru, wako na Boru, sio? Haya. Alhamdulillah. Tuko na wako na tuko na Boru. Boru amemwambia wako, manake Boru ndo anakaa kidogo pesa pesa. Nuka nuka pesa yake. Boru amemwambia wako bwana ukiniletea gari langu nakupa 10,000. 10,000. Juala. Tukwambia hii akdi ni jaiza min at-tarafain. Wako haraka haraka, sawa sawa. Huyu ametoka ameanza kazi. Shida ni nini? Wakati huyu atasema fasakhtu al-aqd. Nimevunja aqdi. Yamaanisha yule anafaa kufanya nini? Kuacha kufanya kazi. Kisha atalipwa nini? Sasa haya ni maelezo ambayo ni natija ya kaulina. Neno letu aljuala jaiza min at-tarafain. Maana yajuzu al-fasakh fi ayi waqt, lakini fi ishkal. Law fasakha al-amil au law fasakha al-ja'il au al-aqid. Sasa kuna khilaf. Si kuna khilaf, yani kuna maelezo, kuna tafsiri yani. Falau fasakhahu al-amil, huyu ndio mwenye kufanya kazi. Ameambia bwana wewe ukileta gari nakupa 10,000.
Tuambia yeye akifanya fasakhi ya ile akdi basi hastahiki chochote, hastahiki malipo yoyote mutlaqan, mutlaqan. Hata kama ameshakwenda mpaka ameiona ile gari, ataka kuileta kesho labda, madamu yeye ndo amefanya fasakhi ya akdi, kwa namna yoyote, alikuwa ashaanza kazi au hajaanza kazi, kwa sababu bila sababu, tumwambia yule hastahiki chochote. Tuko pamoja? Hadha idha fasakhahu al-amil, idha fasakhahu al-amil, sawa. Ama in fasakhahu al-malik, ikiwa huyu sasa ja'il, huyu ndo amefanya nini? Amefanya fasakhi. Ama aqid, huyu ndo amefanya fasakhi. Tutakwambia mara nyingine ile juala inakuwa muayyanan na mara nyingine inakuwa si nini? Si muayyan. Ikiwa ni muayyan, manake muayyan ni vipi? Kama huu mfano tuliopiga, Boro amemwambia wako, ukiniletea gari langu nitakupa 10,000. Sawa? Si muayyan ni kama Boro amwambie halaka nzima, mwambie bwana, yoyote atakayeniletea gari langu aniletee nini? Nitampa 10,000. Hiyo si muayyan. Tumeelewana ama hatujaelewana? Huyu Boro akisema bwana, yoyote atakayeniletea gari langu nitampa 10,000, hii ni juala lakini ghair muayyana. Manake yule amil hajaainishwa, sio? Yule amil hajaainishwa, lakini wako kwa sura zote mbili, kwa mifano yote miwili wako ndo akafanya kazi. Ya kwanza yeye ndo alikuwa muayyan, ya pili yeye si muayyan, lakini yeye katika halaka si muayyan, akaanza kazi. Hukumu kidogo ni tofauti. Tumwambia ikiwa huyu ni muayyan ashaanza kazi, kisha huyu akafanya nini? Malik akafanya fasakh, al-amil bada al-amal wal malik fasakha al-aqd, lakin ba'da bidayatihi lil amal fayastahiqu ujrat al-mithli, fayastahiqu ujrat al-mithli. Ikiwa huyu ashaanza kazi, huyu akasema bwana wewe mimi nimefasakh, tumwambia mpaka pale alipofika anastahili ujrat al-mithli. Na kama ashaleta gari, ndio huyu amefasakh aqdi, huyu asijue, akaenda kaleta gari mpaka pale, mwambie anastahili nini? Anastahili ile jali ama anastahili ujrat al-mithl? Anastahili ujrat al-mithl. Yani hata hapa wewe kama malik unaweza kwa mjanja. Ingawa jamani msitumie hizi hila, sisi tueleza kama hukumu ya kisheria. Ingawa ngumu hata zama hizi ifanyike kwa ajili dola yetu si ya Kiislamu, utafuatiliwa kiserikali. Wewe ukasema sasa tuzungumza fiqh yetu ya Shafi'i. Ukasema yoyote atakayeniletea gari ama kwambia wako ukiletea gari langu nakupa 10,000. Hilo gari liko labda liko pale Kazengo tu, yani liko pale msikitini tu Sofia Center. Kwenda kuichukua yahitaji 10,000 kweli? Yule akasema do 10,000 za bure hizo. Haraka haraka akaenda pale. Dakika 5 tu ashafika pale, ashaanza kuleta nini? Ashaanza kuileta. Yule akianza tu akiondoka tu. Bora kati nini fasakhtu al-aqd. Nimevunja nini? Nimefasikhi, nimeifasihi hii aqdi. Maana yake nini? Yule akaenda akileta anastahili nini? Anastahili 10,000 ama anastahili ujrat al-mithl? Na ujrat al-mithl labda 200. Akija umpa 200 yake. Na gari amekuletea, tena amekuletea mbio mbio. Maana yake alidhani apata nyingi. Kwa hiyo ndio sheria. Lakini usitumie hii yani kukosana na watu. La, sheria itumiki kukosana na watu. Sheria lengo ni kuleta watu pamoja na kutoa nizaa. Tamam. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ama ikiwa yule si ghair muayyan, yani ni ghair muayyan, afwan. Ikiwa yule amil ni ghair muayyan, tunamwambia ikiwa ni ghair muayyan na akajua, sawa. Ikiwa hajui pia atalipwa ujrat almithl. Ikiwa hajui pia atalipwa nini? Ha? Hajui kama huyu amefanya fasakhi. Ikiwa hajui kama huyu amefanya fasakhi pia atalipwa ujratal. Ikiwa anajua halipo. Ikiwa anajua halipo. Sasa hiki kitu. Yani wako bora amesema bwana atakaniletea gari langu nampa ngapi? 10,000. Chuma kikataka kwenda mara bora akasema nini? Fasakhtu al-aqd. Nimefanya fasakhi ya aqdi. Amil akajua kuwa huyu amefanya nini? Fasakh. Akaenda akaifanya hivyo hivyo. Tumwambia pole bwana, imekula kwa wewe, si ulijua kuwa yule amefanya fasakhi ya aqdi? Wa aqdi. Naam. Kama kujua talipo.
Kama hakujua atalipwa ujrat almithli pia. Atalipwa ujrat almithli. Wazi? Mutaakid? Nastamir. Ha? Asema shurutu ja'li aljuala. Masharti sasa ile mali. Kuna kitu Muhammad Amin? Masharti ya ile mali. Tumezungumzia amala, sasa ni masharti ya ile mali. Shurutu sharti shurutu afwan shartu ja'li aljualati shartu thamani almabi'i. Bas sharti mmoja tu. Sharti ya thaman ule tuliotaja. Tulitaja sharti ya thaman iwe ni tahir, iwe ni muntafa bihi, iwe ni mutamawil ila akhir. Kwenye bei tulitaja masharti ya almabi' ama yani athaman wal muthman. Basi ile sharti ya thaman pia hapa iweko kwenye jali, yani ile pesa. Sawa? Sasa ikiwa ni majhuli haifai, ikiwa ni najisi haiswihi. Sawa? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Lao akapewa kwa najisi basi itakuwa nini? Akipewa manfaa, akipewa pesa afwan, yani ile jali ikiwa ni najisi mfano, juala inakuwa fasida. Juala inakuwa juala fasida, maana yake nini? Anapewa ujrat almithli, yeye atastahiki. Mfano wame bwana, angalia, ukiniletea gari langu mimi nakupa jibwa. Nakupa nini? Jibwa. Jibwa si najisi. Tutakwambia hii akdi ni fasid. Akdi ni nini? Lakini kwa ajili wewe umekwenda ukafanya ile kazi, unastahiki ujratal, utalipwa ujratul mithl. Basi taangalia kawaida hii kazi aliyofanya shilingi ngapi ndio ujratul mithl. Unajua mimi nataja baadhi ya alfadhi, natarajia kuwa tayari tushazifahamu. Ukisema ujratul mithl najua mwajua maana yake, sio? Na ndio maana sielezi, tushaeleza sehemu nyingi zilizotangulia. Sawa? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na yule mtu hamiliki ile pesa, yani huyo amile, hata akipewa, hata kama atapewa mapema, hamiliki mpaka baada ya kufanya kazi. Mpaka ile kazi akishaimaliza ndo anamiliki ile pesa. Sawa? Je, anafaa kupewa mapema ama haufai? Haifai. Ibn Hajar asema yuwafaa kupewa. Ramli asema hafai kupewa. Ibn Hajar asema yuwafaa kupewa lakini hatasarraf. Hafai kutasarraf, hafai kwenda kununua, kuuza. Manake bado hajaimiliki. Hajaimiliki. Sawa? Wakikhtalifiana katika ujira, mambo yale ya ukadhi. Ana tumesoma ile mfano. Mmekwenda pale wako na Boru. Boru asema mimi nimemwambia 10,000, wako asema anasema 15,000. Hukumu yake ni nini? Na hakuna mashahidi. Kama kuna mashahidi story imekwisha. Tunahukumu kulingana na mashahidi? La, hakuna mashahidi. Basi wote wawili wataapa. Tahalafa. Wote wawili watafanya nini? Wataapa. Kisha wakishaapa yule anastahili nini? Ama atalipwa nini? Madhani atalipwa ujratul mithl. Sawa? Wamekhtalifiana wakaenda kwa kadhi, hakuna mashahidi, hakuna nini, wote wataapa. Wallahi huyu alisema 10,000, wallahi alisema 15,000. Hakimu ataamua vipi? Si wote wameapa. Amri inarudi kwa Mwenyezi Mungu, lakini sisi tuhukumu kuwa amil anastahiki ujratu almithl, anastahiki ujratu almithl. Sawa? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Asema Sheikh, shartu sighati aljuala, shartu sighati aljuala. Sigha sasa, sigha ya juala ni rahisi. Asema shartu sighati aljuala lafdhun min tarafi almultazim, lafdhun min tarafi almultazim. Ona, juala inataka lafdhi kutoka kwa multazim peke yake, yule mwenye kujilazimisha kuwa bwana nitakupa kitu kadhaa, yule tu ndo tunataka lafdhi. Ama muqabiluhu, yani yule al-amil, si lazima afanye nini? Atamke, si lazima atamke. Hii ndio tofauti ya juala na ijara pia. Tofauti nyingine ya juala na ijara ni hii. Ijara lazima ijab na nini? Na kabuli. Hapa la. Hapa tunataka tu yule multazim atoe lafdhi ambayo inaashiria kuwa yeye atatoa pesa ukifanya jambo fulani. Nakwambia lafdhun min tarafi almultazim ni lafdhi kutokana na upande wa yule mwenye kujilazimisha kuwa atatoa kitu fulani. Lafdhi yenyewe yadullu ala idhnihi, inajulisha kuwa yeye ametoa idhni ya fil amali, ya amali biju'lin, ya amali kwa ju'l, yani ametoa idhni ya kuwa huyu akifanya kazi kwa nini? Kwa malipo fulani, kwa ju'l. Si tunasema ju'l ndio yale malipo. Tunataka tu hiyo, hata hatutaki kabuli. Upande mwingine tunachotaka ni nini? Adamu raddi, adam arradd bas. Au nyamaza tu, haina neno. Mafhumu au msh mafhumu ya rijal?
Yule amil ni bora aseme astaki bwana aqdi hiyo bas, lakini akinyamaza tu hivi ama aseme kabiltu, oh, min babin aula. Sawa. Shurutu aqid aljuala, shurutu aqid aljuala, masharti yule mwenye kufanya aqdi ya nini? Ya juala. La ilaha illa Allah. Na hapa aqid ghaliban ni yule multazim, sawa, ingawa pia kuna baadhi ya masharti na nini pia. Asema shurutu aqdi aljuala arba'atun, masharti ya yule mwenye kuweka aqdi ya juala ni manne. Sasa hapa yeye ameyachanganya, mingine ni ya multazim, mingine ni ya nani? Ya yule amil. Sawa? Akwambia Sheikh rahimahullah, itlaqu tasarrufi almultazim, itlaqu tasarrufi almultazim, yule mwenye kujilazimisha lazima awe na itlaqu tasarruf, yani maana yake awe baligh, agil, ghair mahjur alayhi, sio? Sawa. Itlaqu tasarrufi almultazim ni yule mwenye iltizam, lazima awe tuna itlaqu tasarruf, hadha sahal, lazima awe na haki ya kutasarraf bas, fala budda an yakuna balighan ajilan ghaira mahjurin alayhi, bas bisafahin au siba au ila bisafahin au falas ila akhir. Yani hadha majnuni haisi, yani aje hapa mtoto mdogo kwambie atakaniletea peremende nitampa shilingi kadhaa. Hakuna juala kama hiyo, mtoto hajabalighi. Hii ni upande wa multazim ya ikhwani, hii ni upande wa nani? Wa multazim. Ama upande mwingine la, takuja kuona. Asema wa ikhtiyaruhu, na amefanya kwa ikhtiyari, sio amelazimishwa au vipi? La yasihu iltizam almukrah. Bwana angalia, nitakupiga gani, nipe yani niwekee aqdi ya juala ama nitakupiga nini? Haisihi taban ila ihsani ala qawli. Wa ikhtiyaruhu, na kufanya kwake kwa nini? Kwa ikhtiyari. Asema wa ilmu al-amili bil iltizam. Angalia hapo, wa ilmu al-amili bil iltizam. Amili tuna hii sharti moja ama masharti mawili. Sisi tuna masharti mawili kwa amili. Awe kwanza anajua kuwa kuna iltizam. Yani Boro amesema ule ule mfano wa Boro. Boro amesema hapa, bana atakaniletea gari langu nampa milioni, nampa 10,000. Milioni mmekasana hiyo milioni, nampa 10,000. Abdul Aziz mashaallah shaghal, mtu kupiga kazi. Ama si hata mtu kupiga kazi. Abdul Aziz hiyo siku ameenda town. Fika town pale, fanya kazi zake. Mara ana gari la nani? La Boro. Asema na mimi kuna siku bwana ninamsikia Boro akisema hajui gari lake liwapi. Wacha nimpelekee. Labda ana spare ufunguo ama gari lina ufunguo tayari pale, hawezi kutuhumiwa, mtu mwema. Lakini yeye hajui kuwa Boro amesema atakayeniletea gari anapata elfu ngapi? Hajui yeye. Kwa hivyo akalileta pamoja na kuwa hajui. Akifika asikia watu wasema Boro alisema mwenye kuleta gari apata nini? 10,000. Chuma kaenda kikamwambia Boro, bwana nipe 10,000 yangu nimekuletea gari. Anamwambia wewe ulikuwa hujui. Maadamu ulikuwa hajui basi hastahiki. Kwa hivyo sharti ya huyo amil ndiyo alipwe, labuda an yakuna aliman. Labuda an yakuna aliman bil iltizami, awe anajua. Sawa? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Asema wa ilmu al-amili bil iltizam. Kisha wa ahliyatu al-amili al-muayyan lil amal. Sharti ya nne, wa ahliyatu al-amil al-muayyan lil amal. Angalia hapa jamani. Na uwezo, manake ahliya yani awe na ahliya, awe na uwezo. Yule amil awe na uwezo, lakini akiwa muayyan lil amali, awe na uwezo wa kufanya ile ama. Hapa jamani hatujasema ahliyatu tasarruf, ni ahliyatul amali tu. Ha? Lil amali sio? Yani ahliyatul amili liyesh? Lil amal, awe na uwezo wa almuayyan, afwan. Ahliyatul amili ni uwezo wa yule amil almuayyan ambaye ameainishwa lil amal, awe na uwezo wa kufanya nini? Wa kufanya hicho kitendo. Bas, hii ndio sharti. Hii ndio nini sharti? Maana yake ai qudratuhu. Ai qudratuhu, yani awe na uwezo, qudratu. Sawa? Vipi yani? Angalia. Mfano mtoto mdogo, wewe mwambie mtoto hajabalighi lakini mumayyiz, kama na hapa kama na Tuseme mtoto pale kama Bilal labda. Bilal. Bora manake rafiki yake yule mwambie, bwana angalia, ukienda pale Kazengo uniletee meza yangu nitakupa 200. Nitakupa 200. Ama nenda pale kuna mzigo utakuja kwenye matatu, ngoja ukipewa ule mzigo uniletee nitakupa 200. Madhubut. Inasihi. Nimekwambia mfano Bilal yule la yakdir. Ha? Inasihi. Limadha? Liannahu qadir. Ana uwezo yeye. Sawa, hata kama yeye si baligh, si aqil. Hapa hatutaki ahliyatu tasarruf. Hapa tunataka nini? Ahliyatul amali. Awe tu na uwezo wa kufanya kile nini? Sawa. Hey. Na hii sharti hii ni ikiwa yule amil ni muayyan. Kaif yani ni muayyan? Kama Boro amemchagua, Boro amesema fulani, sio ati Boro ameweka open. Bana yeyote ambaye ataenda kuchukua lau Boro ataweka open, yoyote ambaye atanichukulia mzigo nitamlipa. Kisha wakati ule wa yeye kutamka yule mtu hana uwezo, lakini baadaye akawa na nini? Kisha akaenda akachukua, pia anastahili. Kwa sababu yeye pale amil si muayyan. Tuelewane jamani, kwanza iwe wazi jamani, hebu manake mpaka tufike kwenye mambo ya watoto. Mfano Boru amemwambia Majnun, Majnuni hana tamizi yoyote, akamwambia bwana, ukiniletea mzigo wangu nakupa 200. Huyu Majnun ni qadir ama si qadir? Ana ahliya ama hana ahliya ya amal? Hana ahliya ya amal. Hana nini? Manake hana tamyizi, sio? Ni wazimu. Kwa hivyo hana ahliya ya amal. Huyu ni muayyan ama si muayyan? Huyu Majnun ni muayyan ama si muayyan? Ni muayyan. Tukwambia haisihi ile akdi ya juala hata kama baada ya siku ama siku mbili akili zake zitarudi, lakini ule wakati wa akdi, ule wakati wa wewe kutamka juala, alikuwa yeye si nini? Si qadir, alikuwa hana uwezo, hana ahliya. Tuko pamoja? Mna hakika? Huyu ni ikiwa ni muayyan. Lakini mfano huu lakini iweke kuwa si muayyan. Boru badala ya kumchagua mtu, wacha nipige mfano mimi, manake hapa ukimwambia mtu ana wazimu mkesi. Mfano bora mimi mwazimu. Labda mimi nina wazimu. Nasallallahu salamata wal afia. Mfano labda mimi nina wazimu, akaja bora akasema bwana Hamad, ukiniletea mzigo fulani kutoka sehemu fulani nakupa 200. Mwambia haiswihi hata kama baada ya muda mimi nitakuwa na akili za. Lakini akaja akaiweka open hapa kwenye halaka, akasema yoyote atakayeniletea. Pale mimi ni muayyan. Bado mimi nina wazimu, wakati akitamka mimi nina wazimu, lakini mimi si mua. Kwa hiyo baada ya muda akili yangu ikirudi sawa sawa, kisha nikaambiwa bwana yule ameweka bwana juala haikuwa muayyan, itasihi mimi nikenda. Kwa sababu gani? Sikuwa nini? Muayyan. Hata kama wakati wa yeye kutamka mimi nilikuwa sina uwezo, kwa sababu mimi si muayyan, pale itaswihi. Hii ni upande wa muayyan wa ghair muayyan. Kisha twende upande wa kuwa ahliyatul, yani alqudra nini? Ahliyatul amali, kama nilivyoambia, ahliyatul amali ni yule awe na uwezo tu, hata kama ni mtoto, maadamu ana tamyiz, maadamu ana tamyiz, tamyiz yoyote ya kawaida. Manake wewe ukamwambia mtoto bwana, nenda pale chukua ile gari, ukinitilia petroli pale nakupa 200. Alafu mtoto alipeleka gari, fa huwa ghair ahlan lilamal, ghair qadir, yani haina neno, haisihi pale, haisihi pale. Lakini la, nenda tu pale niletee mzigo, nenda pale niletee baiskeli, hata kama ni mtoto hajabalighi, asli kwenye bei laisa ahlan litasarrufi, sio? Lakini tukwambia kwenye juala, hii ndio akdi peke yake ambayo inasihi kutoka kwa swabii. Hii ndio akdi peke yake inasihi kutoka kwa nani? Kwa swabii. Sawa? Hutopata akdi nyingine, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ambayo inasihi kutoka kwa nani? Kwa swabii, illa hadha. Wallahu a'lam. Sawa? Suratul Juala. Suratul Juala mfano wake tushataja. Kwamba Suratul Juala an yaqula Zaidun li Amr, aseme Zaid kumwambia Amr, in radadta abiki. Hii sasa ni juala, yani mfano wa kwanza ni muayyan, sio? Manake Zaid amemwambia Amri, yani bora amemwambia wako, sio? In radadta abiqi, ukirudisha mtumwa wangu aliotoroka, yani hapa ukirudisha gari langu lilopotea, ama ukirudisha punda wangu alopotea, falaka dinarun, basi wewe nitakupa 300.
Fayarudduhu, kisha kairudisha nani yule Amr wako, akamrudisha yule punda ama akarudisha lile gari, atastahiki. Au yakula, ama aseme, hii sasa ni ghair muayyan, sio? Hii ni ghair muayyan. Asema yani yule amil ni ghair muayyan. Mfano, man radda abiqi falahu dinar. Mfano yule ambaye atarudisha mtumwa wangu yoyote atakayerudisha mtumwa, atakayemrudisha mtumwa wangu aliotoroka, basi nitampa dinari. Yani mfano Ahmad aseme sasa hapa class, bwana yoyote atakayerudisha boli letu, manake hilo boli ndio muhimu. Boli limepigwa limeenda kule, wetwaje kule, sijui msituni imetoka kule. Ahmad akasema bwana atakayerudisha boli nampa shilingi 20. Hapa ghair muayyan. Asema fayarudduhu man taahala lil'amali, basi akairudisha mtu ambaye ana ahlia ya kufanya kazi kama ile, akarudisha na mtoto, tuseme mtoto wa Maulana dogo yule bado mtoto wa Maulana Abdul Nasir, kaenda kachakura kachakura, kaingia kwenye misitu katika, akaleta boli, lazima umpe shilingi 20 yako. Wazi? Kisha tutaingia katika alwadia. Naona kidogo tumechukua time, kwa hiyo basi na tukiingia wadia tutachukua karibu nusu saa nyingine ama dakika 40, nitakuwa nimewachosha sana. Sawa, tutakoma hapo inshallah. Kesho tutaingia tutamalizia na wadia inshallah. Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhira.